Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Hamida, nimetokea Dar es Salaam. Nilibahatika kuhudhuria maombi katika kanisa la Mtumishi Elibariki Sumbe na namshukuru Mungu kwa kuniponya kupitia madhabahu ya Mtumishi Elibariki Sumbe. Nilikuwa nasumbuliwa na miguu inawaka moto, upande wa kulia wote ulikuwa unawaka moto. Ikifika usiku tu muda wa kwenda kulala, lakini mchana kutwa nzima mzima kabisa. Yaani nikitembea huwezi kujua kama naumwa, lakini kitendo cha kupanda kitandani tu ndo hiyo hali inaanza. Mguu, mkono, upande wa kulia wote unawaka moto. Yaani unawaka moto kiasi kwamba siwezi kulala, nichukue barafu nianze kujipaka nayo mpaka iyayuke, au nijikande kwa nguvu sana ndo napata usingizi. Nimehangaika sana mahospitalini, walikuwa wananiambia ndo dalili sijui za kupata kansa. Nimehangaika sana na huu upande mwingine kwa waganga, lakini sikubahatika. Namshukuru Mungu sana sana sana. Sasa hivi nimepona na nalala, hata sijaamini. Kuna siku mtumishi aliita watu mbele pale wanaoumwa, lakini mimi kila siku nilikuwa muoga kwenda kule mbele. Nikasema sasa mimi nimekuja huku kufanya nini? Basi tu kitu kikanisukuma nikaenda. Siku hiyo nikaombewa, tukaombewa wote kwa pamoja. Nilivyorudi nyumbani nikapata usingizi, nikamwambia mwanangu, he, leo nimelala, sijaamini. Ikapita kama siku tatu, ilikuwa Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano tukaombewa tena. Yaani nikalala kabisa mpaka siku ambayo naondoka sikuamini kama nimepona. Na mpaka sasa hivi sisikii tena ile hali ya mguu kuwaka moto kabisa. Namshukuru Mungu, namshukuru Mungu sana.